Mwaka 2022, kufuatia mgogoro wa Russia Ukraine War, bei za mafuta zilipanda tena kwa kasi kutokana na vikwazo vya kiuchumi na usumbufu wa minyororo ya usambazaji. Katika kipindi hicho, Tanzania ilichukua hatua za muda mfupi za kutoa ruzuku kwa baadhi ya bidhaa za mafuta ili kupunguza athari kwa wananchi wake, huku ikiendelea kuisimamia upatikanaji wa mafuta na kupitia mifumo iliyopo. Hii ndio mfano ambao nilitolea kwamba serikali ilitoa zaidi ya bilioni 100 katika mwaka 2022 kwa miezi zaidi ya 6 ili kupunguza gharama hizo. Katika kipindi cha sasa cha mwaka 2026, changamoto ya global supply shock inayosababishwa na migogoro katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan kuathirika kwa usafirishaji kupitia mlango wa bahari wa Strait of Hormuz, ambayo imepelekea kuongezeka kwa gharama za mafuta na premium katika soko la dunia. Katika kuhakikisha serikali imechukua hatua za kimkakati ikiwemo kuipa TPDC jukumu la kuagiza mafuta moja kwa moja kwa kipindi maalum ili kuhakikisha uhakika wa upatikanaji wa mafuta pamoja na kudhibiti athari za kupanda kwa gharama za uagizaji. Hata hivyo, hatua hii pekee haitoshi. Athari za sasa ni kubwa zaidi kuliko vipindi hivyo vyote, na hivyo ni muhimu sasa kwa serikali kuona umuhimu wa kutoa ruzuku kwa utaratibu kama iliyofanya mwaka 2022. Na kwa kuwa sisi ni Chama cha Mapinduzi ambacho kinasimamia serikali, tumeshauri kuangalia na kuona serikali kwa namna gani itaweza kuangalia mpango wa kutoa ruzuku ili kuweza kidogo kupunguza gharama hizi za mafuta kama ambavyo Mheshimiwa Rais alifanya mwaka 2022.